UKIMFUMANIA mke wako fanya mambo haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba inaweza ikatokea unatoka kazini au kumfumania mke wako akiwa na mwanaume mwingine au ukamfumania mke wako kwenye gesti au kwenye hoteli. Kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya ili uweze kuepukana na mada ya mauaji. Na ni muhimu sana kujua kwamba kwa sisi wanaume huwa hatuna moyo wa uvumilivu endapo ikatokea ukamfumania mwanamke akiwa analiwa na mwanaume mwingine. Lakini kuna mambo matano ambayo yanaweza kukusaidia wewe mwanaume endapo ikatokea ukamfumania mwanamke akiwa analiwa na mwanaume mwingine. Jambo la kwanza ni kwamba kimbia kutoka katika hiyo sehemu ya tukio, yani jitahidi unatoka, yani baada ya kumfumania mwanamke hakikisha kama una hela yoyote katika mfuko wako unakimbia katika hiyo eneo. Unaweza kwenda kwenye hoteli au unaweza kwenda mkoa mwingine. Hii itakusaidia sana kuweza kuepuka na mada ya mauaji. Na pia jambo la pili, block namba ya mke wako. Hii itakusaidia sana. Na pia hakikisha unavyo block namba ya mke wako, block na pia futa picha zake. Hii itakusaidia sana zile hasira kuanza kupungua taratibu. Unajua watu wanaume wengi wanavyoua wake zao ni kwamba anapoona anapokuwa anatazama zile picha au anapokuwa anatazama namba ya mke wake anakuwa na shauku ya kumpigia, kwani umenifanyia hivi? Kwa hiyo hali hiyo inaweza kajenga hasira zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapokimbia, jambo la pili block namba, na pia jambo la tatu ambalo nimesema, futa picha za huyo mwanamke. Na pia jambo la nne, jiulize una makosa gani, kwa sababu kuna makosa ambayo yanaweza yakamshawishi mwanamke akaweza kufanya hilo jambo. Mfano, wewe mwanaume sio mzuri kitandani, au wewe mwanaume mara kila siku anakufumania na wanawake. Kwa hiyo wewe jiulize mwenyewe una makosa gani mpaka mwanamke ameweza kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo jambo. Na pia jambo la mwisho kabisa ni kwamba ni katika swala la maamuzi yako kwamba unaweza kumsamehe au huwezi kumsamehe. Unaweza kujihukumu katika nafsi yako na ukatoa maamuzi wewe mwenyewe. Kwa kawaida mwanaume anapomfumania mwanamke huwa hana uwezo wa kuweza kumsamehe, ijapokuwa wapo, lakini asilimia kubwa ya wanaume wengi huwa ni ngumu sana kuweza kumsamehe mwanamke. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo ikitokea umefumania mwanamke, hakikisha unayafanya haya mambo ili uweze kuepuka na mada ya mauaji. Kama unahitaji ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au namna gani ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unacheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama uko nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Asante na karibu.